Halafu vikamletea shida. Ukitafakari, Biblia inasema mtafakarini Bwana kitandani mwenu. Jiulize, unapolala unatafakari nini? Kama sio unatafakari ugomvi wako na mwenzako, unatafakari biashara yako jinsi ambavyo itakuwa. Ukitaka kutafakari mambo ya biashara, kaa sebuleni, ondoka, nenda mahali kakae, hata kama ni baharini, hata ndani kwako, sio mahali pa kutafakari biashara au kutafakari ugomvi. Biblia inasema mtafakarini Bwana kitandani mwenu, uangalie utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ona jinsi Mungu anavyokutetea, ona Mungu jinsi anavyokupigisha hatua, ona jinsi Mungu anavyokuinua, ona Mungu jinsi anavyokupa maisha mapya. Sema amen, sema amen. Hiyo itakusaidia usife usiku. Watu wanakufa usiku kwa sababu ya kuwaza vitu vingi ambavyo wakati mwingine havina majibu. Lakini kitu kingine kinachowaua watu usiku, hata wanaambiwa ni pressure. Ukiacha kutafakari mambo mengi, wengine ni ndoto za kutisha. Yaani mtu anaota anaenda anatumbukia kwenye shimo, halafu shimo refu hafiki mwisho. Ndoto mbaya wakati mwingine zinaleta hatari kwenye maisha.